Kwa desturi yangu mimi huwa sichokozi watu, na kwa kuwa sichokozi huwa sipendi pia kuchokozwa. Mwambie mwenzako usiliamshe dude, utaumia. Amen. Mimi nilikuwa nataka nifunge, nilitaka kumsaidia nifunge mjadala, lakini tena kama unavyojua mimi ni mtu wa vita tangu ujana wangu. Na nikisikia sauti ya risasi za vita, moyo unawaka na kurudi vitani tena na tena kwa nguvu nyingine tena. Wanaosema amen, simama useme amen. Woo! Mambo hayo. Kumekucha. Kwa hiyo nisikilize nikupe doti kwa doti, baadaye nitarusha makombola kwa dakika chache, alafu tutaendelea na neno la uzima. Mtu anayempenda Yesu aseme amen. Nimegundua jambo moja, nchi ya Tanzania inanihitaji. Mwanzoni nilikuwa sina hakika sana, lakini nimegundua nchi ya Tanzania inahitaji. Inahitaji sauti ya mtu aliye nyikani. Inahitaji sauti ya mtu atakayesema tengenezeni njia ya Bwana muda karibu. Haleluya. Nchi imejaa watu waoga, wasio na uwezo wa kusema, wasio na uwezo wa kutetea, wasio na uwezo wa kwenda mbele, wametulia. Biblia inasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wachawi wote, sehemu yao ni katika ile ziwa la moto, na hii ndio mauti ya pili. Haleluya. Mimi siko miongoni mwa wale waoga. Nalituma kutoka mbinguni kwa ajili ya kazi moja tu, kuzigeuza falme za dunia ziwe za mwana kondoo na za Yesu Kristo wake. Amen. Woo! Naliamsha dude. Unawasha moto bila kuwa na kikosi cha zima moto. Watu waseme amen. Kwa hiyo nimegundua Tanzania inahitaji sauti ya mtu aliye nyikani. Mtu atakayesema tengenezeni njia ya Bwana. Mtu atakayesema yanyosheni mapito yake. Mtu atakayeshusha kila bonde, mtu atakayeshusha kila kilima, mahala palipopinda apanyoshe pawe wazi. Nataka kunyosha palipopinda pa Tanzania, na nyosha pawe wazi kwa jina la Yesu. Na watu wengi hawajui, Biblia inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu akaishi isipokuwa mwana pekee ambaye amemfunua. There is no day in life when God Jehovah will come here on the earth and talk to man. There is no day in life when the Holy Spirit will come here in physical form and talk to man. There is no time in life when Jesus the Son of God will walk on the face of the earth again. Now, when I say this is the voice of Jesus and this is the words of Jesus, when I decide this is the decision of Jesus Christ. Amen. Amen. Unaweza kusema Gwajima, wewe unajidai ndio aina tofauti na maaskofu wote. Sikiliza. Kanisa la Ufufuo na Uzima ni tofauti na makanisa mengine yote. Kwa taarifa yako, Kanisa la Ufufuo na Uzima tunaitwa Wakristo rafiki wa Waislamu. Hebu nasema sisi ni Wakristo rafiki wa Waislamu. Na mahala popote tukimwona Muislamu ameonewa au baniani ameonewa au asiye na dini ameonewa, mimi kwa niaba ya Bwana, kama kinywa cha Bwana, nitasema, nitazungumza, nitaonya, nitakaripia na nitang'oa, tatupa jangwani. Nikikutupa wameshatupa kwa jina la Yesu. Nimetanguliza kuambia sisi ni Wakristo rafiki wa Waislamu kwa sababu nitakapokuwa naongea nitawatetea baadhi ya Waislamu ambao hawana mtetezi. Usishangae kwa nini nawatetea, kwa sababu ni watu wa Mungu. Sijui kama